Hii hapa ni switch ambayo ya double hazard, unawasha indicator zote ambazo.
Habibu Mchiva mwenye umri wa miaka 42, mwenye elimu ya darasa la saba na mzaliwa wa mkoa wa Tanga, ambaye kwa sasa anaishi hapa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ametumia miezi miwili kuunda usafiri huu ambao kwa sasa anautumia katika shughuli zake.
Ujuzi niliupata kutokana na mzee wangu. Mzee ni fundi mechanics. Kwa hiyo vile ufundi upo nyumbani na mimi nikajifunzia humo humo. Sina kisomo chochote. Nilikuwa na pikipiki ya kawaida ambayo nilikuwa naitumia hapa, lakini changamoto ni kwamba kuna baadhi ya vitu huwezi ukavipakiza kwenye pikipiki na ukavisafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo katika changamoto hiyo ndio nikaamua kubuni kutengeneza hiki kitu ambacho kimetumia mashine ya pikipiki ya kawaida ambayo ni Sunl G. Hii mashine nikaijengea hii bodi ambapo ndo inanisaidia kwa lile lengo langu ambalo nimekusudia kwamba nina uwezo wa kwenda kuchukua material dukani na nikabeba, ambapo zile square pipe zina urefu wa mita ni futi 20. Kwa hiyo futi 20 jinsi ya kuibeba kwenye pikipiki ya kawaida ni ngumu. Lakini kwa humu nilimotengeneza napakia futi 20 na inafika mpaka hapa. Baada ya hapo natengeneza kitu kama dirisha au mlango na nasafirisha kupeleka kwa mteja. Pamoja na kwamba nabeba matairi ambayo unaziba pancha. Kwa hiyo kama popote kuna tatizo la pancha, naenda unafungua tairi unakuja nalo nalifanyia kazi na kulirudisha. Huwa napata kipato kingine kutokana na watu ambapo wanaiona jinsi utendaji kazi wake. Kwa hiyo wana mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa mfano kama watu kuhama na kubeba labda mifuko ya mbolea kupeleka shamba na kubeba mazao kama migomba nabeba kusaidia kupeleka shamba.
Chombo hicho kimetumia dakika 15 kwa urefu wa kilomita 3 hadi kufika kwa mteja wake, lakini anasema kinaweza kusafiri umbali wa zaidi ya kilomita 300, na wateja wa chombo hiki wanasema ni mkombozi wao.
Tunashukuru sana. Kama ingekuwa pikipiki bodaboda kwa tairi tatu hizi 6,000. Kama keli hapa lazima niambie 15,000. Sasa hapa mwenyewe sasa nimeona nimetoa 1500 kwani usafiri na kuvua tairi.
Baada ya kutua mzigo na sisi ndo tumepanda hivi tunarudi ofisini kwake.